Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Na asante.
Umefanikiwa kudominate game hii ambayo ni moja ya mechi kubwa sana kipindi cha kwanza na cha pili mpaka ukapata ushindi wa goli 3-0. Nini hasa siri ya mafanikio?
Kikubwa ni wapongeze wachezaji wangu. Kwa kweli leo wamecheza vile inavyostahili na tumepata ushindi.
Ilitajwa kwamba unaweza ukatua Yanga sijui na nini hapa kati ya kati, kocha Mwinyi Zahera ameondoka. Labda leo ulitaka kuwaonyesha kwamba wewe ni kocha ambaye ungestahili pia kuifundisha Yanga.
Sasa wewe ndo unajua hiyo. Mimi ninachojua mwalimu wa Kagera, nafanya kazi yangu Kagera. Hicho ndo kikubwa.
Ukiangalia upande wa Kagera, licha ya kwamba wameweza kudominate game na kufunga magoli, ni timu ambayo imeonekana kuwa na furaha kubwa sana hasa pale ambako ilikuwa inashinda, licha ya kwamba ushindi ni furaha. Labda kikubwa ambacho mmekionyesha nyie ni kuifunga Yanga, ni moja ya mafanikio makubwa zaidi kuliko kufunga timu nyingine.
Kikubwa hii ni ligi. Tumecheza, tumekuja kwa tahadhari, tunajua Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ina walimu wazuri. Kwa hiyo na sisi tumekuja na tahadhari zetu. Kwa hiyo tumekuja, mipango yetu imefanikiwa, ndio maana tumepata ushindi.
Nashukuru sana.
Asante.
Niko na mchezaji wa Kagera Sugar Nasoro hapa, na leo ni kati ya mchezaji ambaye amecheza na kuonyesha kiwango kizuri sana. Labda yeye atatuambia wao kama wao kiufundi kabisa wamewezaje kuikamata Yanga ambayo ina wako nyumbani, wana mashabiki wengi, wanaaminika kwamba ni timu bora. Yaani mmewezaje kuishika na kufunga magoli matatu ya kiufundi zaidi?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Ila hapo nyuma kama mechi tatu au nne tulikuwa hatuna matokeo mazuri ugenini, tulipoteza. Tukakaa chini, benchi la ufundi likatuambia kwamba tutulie, tusiwe na wasiwasi, tukifika tucheze mpira tupasiane, basi tuweze kupata matokeo, na ndio kilichotokea.
Ukiangalia kikosi chenu cha Kagera kwa ujumla, licha ya magoli matokeo mabaya ambayo mmeyapata hapo nyuma, kwa hiki ambacho mmekionyesha leo, mmejipangaje katika mechi zinazofuata?
Mimi naomba viongozi, mashabiki, benchi la ufundi pamoja na wachezaji tuungane tu, kwa sababu kile ni kipindi cha mpito. Tumejipanga, tunarudi nyumbani, tuna mechi nyingi. Nadhani tutakiendeleza hiki tulichokifanya leo.
Ukiambiwa labda uongee kwa upande wa Yanga, unadhani Yanga walikosea wapi leo mpaka mmeweza kuwa wini?
Mpira ni mpira tu.
Ni mpira.
Nashukuru.
Sema bwana.
Nashukuru mpira tu.
Haya. Ukiwa kama mchezaji wa Yanga wa zamani na mfungaji wa bao la kwanza kabisa tena la mapema katika mchezo huu wa leo, unajisikiaje?
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili nimefurahi kufunga mapema kwa sababu ni maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mwalimu alisema tunapoingia uwanjani tujitahidi kupata goli la mapema ili timu iweze kutulia, kwa sababu tunacheza na timu kubwa zaidi.
Labda unapozungumzia kwamba Yanga ni timu kubwa, na huo ndio ukweli kwamba Yanga ni timu kubwa. Imezoeleka kwamba wachezaji wanapotoka kwenda timu nyingine, anapotoka kwenye timu hiyo timu kubwa, huwa anapokutana nayo anaonyesha kiwango cha juu zaidi, labda matamanio yake ni kutamani tena kurudi. Hayo ndo matamanio yako, labda siku moja tena uivae jezi ya Yanga?
Mimi kwa upande wangu nafikiri ni moja malengo yangu ni kufunga, kwa sababu msimu ujao kama mfuasi unatakiwa ucheze kwa malengo. Kwa hiyo nacheza kwa malengo msimu huu na mimi niweze kupata kiatu, kwa sababu kama kijana na mimi natamani na mimi siku moja mimi niandike historia katika ligi kuu ya Tanzania.
Umeuonaje mchezo kwa ujumla wa leo?
Mchezo nafikiri kikubwa, mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili, kwa sababu tulikuwa tunashambuliana kwa wakati.
Labda sasa nini matarajio yako baada ya game ya leo?
Nafikiri matarajio yangu tuendelee kufunga zaidi, kwa sababu Kagera sasa hizi tuna mipango kwa sisi kumaliza ligi katika nafasi tatu za juu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Jafari Kibaya, labda hii mechi ni ya Kagera na Yanga.
Naam.
Wewe mchezaji wa Mtibwa, labda umekuja uwanjani hapa kushuhudia nini?
Nimekuja kuangalia mechi.
Kuja kuangalia mechi. Labda kikubwa ambacho umekiona pale uwanjani kati Yanga na Kagera wanacheza, umeona game ya aina gani?
Nimeona game nzuri ambayo muda mwingi Kagera walikuwa na process wanacheza ili kutafuta nafasi na kweli nafasi wamezipata, wameweza kushinda mechi.
Kwa mara ya pili Yanga inapoteza mechi, imepigwa na Ruvu Shooting, sasa hivi imepigwa na Kagera. Labda ukiangalia Yanga kwa ujumla, ni sehemu gani ambayo inapotea?
Nadhani hilo ni swala la kiufundi zaidi, mimi bado ni mchezaji, kwa hiyo sijafikia huko.
Kiufundi zaidi. Haya, mmetoka kwenye mechi ya Mapinduzi. Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao ulicheza vizuri sana kwenye gemu ya Simba. Labda nini hasa siri ya mafanikio yako kuendelea kuishi kwenye kipaji chako bila kushuka kiwango kwa msimu mrefu?
Mimi nadhani kikubwa ni kuzingatia tu miko ya mpira kwa sababu mpira na miko yake, alafu pia kumsikiliza mwalimu kwa sababu tulicheza kwa majukumu ambayo ametugia mwalimu.
Wakati mechi ya Kagera inaendelea pamoja na Yanga, katika jukwaa mojawapo la mashabiki wa Simba ambao kwa leo hii ilikuwa ni jukwaa la mashabiki wa Kagera, nilisikia yani mpira unaendelea kule lakini wanaita Kibaya huyo, Kibaya huyo. Labda unajisikiaje kuona watu wanataniana kuhusiana na jina lako kutokana na kile ambacho umekifanya pale uwanja wa Amani katika fainali ya Mapinduzi?
Mimi najisikia vizuri watu wakinitaja kwa sababu mimi ni mchezaji na hamna mchezaji ambaye hapendi kutajwa. Kwa hiyo nikitajwa mimi najisikia vizuri.
Kibaya, umewahi kutamani labda siku moja katika misimu inayoendelea mbele uvae jezi ya Yanga au ya Simba?
Mimi nadhani mimi nacheza mpira ili kupata hela. Sio Simba na Yanga tu. Mimi hata kama wakinitaka timu nyingine yoyote ambayo ina hela ambayo mimi naitaka naenda. Sio Simba na Yanga tu peke yake.
Uangalie ukubwa, unaangalia zaidi pesa.
Kwa sababu mimi nacheza ili nipate, sio naangalia zaidi pesa na yani timu ambayo inaweza ikanifanya nifikie zile ndoto ambazo nimejiwekea. Kwa sababu mimi nina ndoto za kucheza klabu bingwa, na ndoto za kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo timu ambayo inaweza kanifanya nifike sehemu ambayo nataka kwenda, nitachezea timu hiyo.
Nashukuru sana Jeff.
Asante.
Baada tu ya mchezo kati ya Kagera Sugar na Yanga kumalizika katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na Kagera Sugar ikitoka kifua mbele kwa kuipiga Yanga magoli 3-0. Na hapa pembeni yangu niko na washabiki wa Kagera Sugar. Kwanza mambo vipi?
Mambo ni poa dada.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Ukiangalia game mwanzo mwisho, sehemu gani ambayo mmeweza kuiwin Yanga mpaka mmeweza kufanikiwa kufunga magoli mengi zaidi?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa niseme nilivyoangalia mpira tangu mwanzo, Kagera wame maintain mchezo kwa sababu wameanza taratibu wakiwa wakiheshimu timu ya Yanga. Lakini mwisho wa siku tumeona wame create chances na mwisho wa siku wamepata magoli matatu mazuri. Si magoli matatu yenye utata. Magoli matatu yenye ambayo yamepigwa penetration pass ya kifundi. Mwisho wa siku tumeshuhudia magoli mazuri. Unaona koli kwa kauka.
Labda ukiangalia mchezo wa leo wa Yanga na mchezo uliopita wa ile miwili waliocheza Zanzibar na mchezo wa mwisho ule wa Simba na Yanga, unadhani sehemu gani ambayo Yanga imelose zaidi siku ya leo?
Okay, labda kwa kifupi tu niseme. Unajua mimi binafsi nimecheza mpira. Hii Premier League nimecheza Bandari Mtwara. Kwa hiyo mimi ni former player wa Bandari Mtwara. Sasa tukizungumzia kiufundi mechi ya Simba na Yanga. Yanga waliingia wakicheza na Simba wakiheshimu, wakijua ya kwamba Simba wana midfield wengi ambao wana uwezo binafsi. Mwisho wa siku tulishuhudia Yanga ikikaa nyuma ya mpira, wakikubali Simba wacheze, wao wacheze defensive match, surprising attack. Ikawa hivyo. Na Simba wakatumia nafasi hiyo, kwa maana Yanga walionyesha uoga, walionyesha unyonge na Simba wakaamini kwamba Yanga wamewaogopa. By the way tulishuhudia washabiki ni wengi. Kwa Simba wakacheza mchezo mzuri, mwisho wa siku wakapata yale magoli mazuri tu. Ndio. Lakini siku ya leo tumeona Yanga imeingia kwa sababu hawakuiheshimu Kagera Sugar. Kagera Sugar imetoka kupoteza mchezo. Lakini leo wamegundua ya kwamba Yanga ili wafunge lazima utulie. Utulivu ukipatikana kwa Yanga wanawafunga. Lakini wangecheza mpira wa high balls tusingeshuhudia magoli kama haya.
Nashukuru sana. Mambo vipi?
Safi.
Ukiwa kama mshabiki sasa wa Kagera, ukiangalia kile ambacho kimetokea hapa, ni siku chache tu mara baada ya Yanga kutangaza kocha mpya baada ya kudumu na kaimu kocha Mkwasa kwa muda fulani toka ameondoka Mwinyi Zahera. Labda unadhani ni sababu ya kuingia kwenye mfumo wa kocha mwingine ndio kilichosababisha hiki ambacho kimetokea hapa, ama ni udhaifu tu wa wachezaji wenyewe?
Mimi niseme ni udhaifu tu wa wachezaji wa Yanga kwa sababu mpira ulivyoanza mara ya kwanza Yanga waliwadharau nani Kagera Sugar. Na Kagera Sugar walipanic. Mwisho wa siku baada ya kuona sasa Kagera Sugar kwamba Yanga sasa tushamudu kipindi fulani, wakaamua wacheze ule mpira wao. Unajua Yanga kama Yanga mkishamua msiwafuate wao mpira wao ule wa kupiga mpira mbele. Mkiamua mcheze mpira wa kawaida mnakuwa mnawamudu. Na hiko ndicho kilichowasibu Yanga. Kingine ambacho Yanga wameshindwa kuki maintain zaidi baada ya kutolewa mchezaji wao kadi nyekundu. Wakawa sasa kama wamepanic. Wanataka sasa waforce magoli kwa kutumia zile counter attack. Wakati huo wenzao walikuwa wametulia. Rafu nyingi zaidi. Sasa mwisho wa siku lazima mpoteze nani? Mpoteze mpira, mchezo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.